Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tunaanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kisha rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na jali zake na maswahaba zake wote kwa jumla. Baada ya hayo, tunaingia katika mada yetu ya leo. Tumeandaa mada ya msimamo katika mambo ya ruqya, pawe msimamo katika mambo ya ruqya, pawe msimamo. Moja, istiqamatu almualij ala amri llahi, au na msimamo yule mwenye kusomea watu, au na msimamo katika mambo ya Allah, katika mambo ya Allah, amri za Allah, au na msimamo wa kusali ni kusali na nini na nini, au na msimamo katika mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sio leo mnasali kesho usali, leo uko hivi kesho kumake kinywa. Uwe mtu msimamo katika mambo ya sala, mambo ya faradhi na mambo ya sunna, una msimamo. Sio leo unavaa kanzu kesho uko na swali na shati, kesho unavaa kifupi, kanzu yako fupi, kesho unavaa kirefu, kanzu ndefu. Kwa na msimamo wa dini, msimamo wa dini, kushikamana kitabu na sunna, alafu uwe na msimamo wa dini. Ya pili, thiqatul marid wa qana'atuhu bifa'iliyati alquran alilaji alqurani. Anasema kwamba awe thika au anaamini mule mgonjwa awe thika na yale anasomewa, hayakubali kile kitendo cha kusomewa au anakubali kile zile ruqya au anazikubali ule mgonjwa kama ni tiba, ni sababu za mashetani ya kijini, ni sababu ya mashetani ya kijini na mauchao na vijicho, ili zile ruqya awe thika yule mwenye kusomewa na ule mwenye kusomea na ule mwenye kusomewa wao thika. Na alhamdulillah, hili jambo hayo mawili alhamdulillah, mtu akiyatekeleza alhamdulillah, na wakati mengi anatekelezwa, hasa wenye kusomewa hivi wanakuwa thika na ile ruqya, na ndio maana wakisomewa Allah anawaponyesha, wakisomewa Allah anawaponyesha, wanaona katiba ya majini, tiba ya majini na mauchao vijicho ni hizi ruqya. Ndio maana wengi wanakimbia kusomewa. Mwanzo walikuwa wanakimbia kungoma, Allah akawabadilishia kwa kutia thika wana maneno ya Allah, zile ruqya wanazikubali kama ni sababu za mashetani ya kijini, mauchao vijicho, ni tiba. Allah akitaka atakuponyesha kwa ile sababu ambayo unafanya kusomewa, wanakuwa thika, na ndio maana Allah hivi sasa anakuwa anawaponyesha. Mwenye kusomewa na Allah anamponyesha, mwenye kusomewa Allah anamponyesha, mwenye kurogo Allah anamponyesha, mwenye kurogo Allah, hata kama uchawi haukuona fasi huko, Allah anaosambua hata fasi huko kule kule anaosambua. Wengi Allah anawaponyesha na Allah azidi kuwaponyesha. Ndio maana sasa mwenye kusomea wagonjwa au na msimamo wa dini, au na msimamo wa dini, sio mtu wa barabara. Kweli kubarabara utataka kumsomea mtu kidharura, lakini kuwa na msimamo wa dini, mwenye kudumu anasomea watu au na msimamo wa dini ndio ubora zaidi. Je, mtu atakuwa na msimamo wa dini hawezi kusomea watu? Hata akasomea kidharura, kosa la mama la mbuzi nafaa. Kama watu wa msimamo wa dini hatakuwa hakuna, hatasomea hata huyo huyo, kosa la mama hata la mbuzi nafaa. Unaona? Ndio wa msimamo wa dini hawana, ni tu yuko hivi yuko hivi yuko. Sasa wasome hivyo hivyo. Je, watapona? Ndio watapona. Sababu Allah ukimuomba uko mbaya. Allah Ibilisi kamuomba Allah ndio mbaya zaidi, Allah kamkubalia. Sasa huyo ambaye anasomea mgonjwa kweli msimamo wa dini hana, anakusomea Allah atashindwa kukuponeshaje? Na Ibilisi Allah kamuomba na akamkubalia. Rabbi faanzirni ila yaumi yub'athun, Mungu mimi usiniui, nakuomba Allah usiniui, uniue mpaka siku ya kiyama ndio uniue mimi, usiniui Allah, nakuomba usiniui. Qala fa innaka minal mundharin ila yaumi alwaqti alma'lum, basi wewe hautakufa, nikukubalia mpaka siku ya kiyama ndio utakufa. Akamuomba Ibilisi, aliona sina wengine wa kuomba Allah nibakie nisife mpaka siku ya kiyama, sina wengine, ni huyo huyo na maasi yake yote hakujali, alimuomba Allah na Allah akamjalia akamkubalia. Sasa wewe ambaye unasomea wagonjwa, hata kama kuna maasi, ndio ule msimamo wa dini hayuko.
Ndio wewe uko msomea hivyo hivyo, somea hivyo hivyo, Allah atakubalia, Allah naye atakukubalia Allah. Sababu usinamwomba Allah, Allah mponyeshe mgonjwa huyo, Allah na maasi yako yote unamwombea yule mwenzako, Allah mponyeshe, Allah mponyeshe, Allah mponyeshe. Ndio zile ruqya unamsomea na zile dua unamsomea, unamuomba Allah, Allah atamponyesha mgonjwa. Sababu gani? Hata Ibilisi alimuomba Allah, Allah akamkubalia. Wewe atashinda kukubalia nini? Eh? Atakubalia Allah atakubalia. Ndio maana usiogope kumsomea mtu kwa maasi yako, msomee madama ule wa msimamo hamna, somea hivyo hivyo. Akijitahidi jitahidi umuigie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umuigie mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Uwe mwenye suna, jipambe kwa suna, jipambe kwa ndevu, jipambe swali yako na kanzu yako fupi, jipambe kwa sura zingine zingine, eh? Sura ziko nyingi suna, zijaribu vitu kufanana makafiri usivifanyifanye, kwa mbali na vitu kujigi kuyaingia makafiri kwa navyo mbali, kwa na msimamo wa dini, sali vipindi vitano na ingine mambo ya suna, funga za suna, funga za suna, sala za suna, sali, jitahidi kusimama usiku kumuomba Allah, sala za usiku na unafanya ibada, jitahidi hivyo inshallah. Kushinda basi na kushinda kwako usikimbii kusomea, sababu wengi wanakimbia kujiona miko muasi. Mimi sikasomea kwa. Sasa ndio hakuna mwingine, somea hivyo hivyo. La mama kosa la mama la mbuzi nafa. Somea hivyo, Allah atamponyesha mgonjwa. Insha usiogopi kumuombea mwenzako kwa maasi yako. Muombe, hata Ibilisi kamuomba Allah maasi yake, Allah kamkubalia. Na wewe Allah atakubalia. Nafikiri ndio mada yetu ya tumalizie. Allah tubariki. Tumekusikia na kufuata inshallah. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.